Ja'ala likulli shay'in amada wa likulli makhluqin ajala. Khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Thumma yun'imu ibadi fabina'imihi sayatana'amu ahlu an-na'imi fi ad-dari ath-thawab. Wa biismihi yatasallu al-ashqiya wa in urkhiya dunahum al-hijab wa duriba bainahum bibab batin fihi ar-rahma wa dhahirihi min qibalihi al-'adhab. Ashhadu an la ilaha illa Allah yu'izzu wa yudhillu yahdi wa yudhillu. Anzala kitabahu fabayyana fihi hujjatahu wa arsala rasulahu faballagha ar-risala. Falahu al-hamd wash-shukr التمان على الفضل والإنعام. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم البشير النذير السراج المزهر المنير خير خلق الله على الإطلاق وسيد ولد آدم باتفاق وأكمل منه لم يخلق الخلاق. صلوا وسلموا على النبي المليح. فيا أيها المشتاقون إلى شفاعة أحمد صلوا عليه وسلموا تسليما. أما بعد، يا جماعة رحمكم الله، سيادة الحضور والجمع الكريم، يقول الذي على العرش هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. أرحب بكم في هذه الحلقة المنبرية خطبة، وما زلنا نتحدث عن أعجاب وأسرار الصلاة والسلام على النبي العدنان. فمرحبا بكم مجددا. Waheshimiwa waumini wenzangu, nimemshukuru Mwenyezi Mungu, mmesikia rehma na amani tumezipeleka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bikulli adab wa ihtiram, ninayo heshima kubwa na adabu kusimama mbele yenu katika hutuba hii kwenye mimbari hii leo, ikiwa ni tarehe ya 12 ya mwezi wa Rabiul Awwal am Rabiul Anwar, mfungo 6, tarehe ya 12, Aljumaa ya pili. Naomba mkubali tuunge hutuba yetu kwenye hutuba iliyotangulia, kama ambavyo niliwadokeza kwamba tutachukua ahadi hiyo na taklif, tutajilazimisha tulifanze jambo hilo insha Allah. Ya jamaa, law alimtum bijulli uduh, bikulli uduh ma fi sala wassalam ala sayyid al-adnan an-nabiy al-abqari Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma makastum wala akhadhtum shay'an turidunaha illa as-sala wassalamu ala rasulillah. Waheshimiwa waumini, lau kama mkijua fadhila, ubora, malipo, uzito wa kumswalia mtumi, kufanya swala na salamu kwa mtumi, kama mkijua kabisa na ukazingatia zile khususiyati, ule ubora wake, wallahi muumini wa kweli hawezi akapata muda wa kufanya mambo mengine ya ajabu ajabu, wala kusikiliza vitu vya ajabu ajabu, kupoteza muda kwenye vitu visioshikika. Kila mtu wallahi mwenye akili timamu na mwenye mahaba, maanake ibada hii inahitaji mahaba, mwenye mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallama hawezi akashughulika na vitu vingine vingine.
Ndiyo maana mimi kwa makusudi kabisa nimeng'ang'ania ili mjue ubora, fadhila yaliyomo ndani ya sala. Wasamainaha hadhihi alkhutba bismi, tumeipa jina khutba hii ajaz ajab wa asrar as-sala wassalatu ala sayyid al-mursalin wassalamu ala sayyid, yani maajabu na miujiza inayopatikana na siri zilizomo kunako ibada ya kumswalia na kumsalamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ibada mabwana, ad-dunya jamaa bilmal wal ukhri bil hasanat am bisala wassalamu ala rasulillah. Mabwana, nyie wote mnajua mtu akiitaka dunia, dunia hii tunayoishi, ukiitaka hasa basi unalazimika uwe na fedha, uwe na taslimat, uwe na fedha radhiyallahu anhu. Mtu kishakuwa na fedha, utavaa, utapendeza, utakuwa na mausafiri ya ajabu kabisa, majumba ya kukaa wewe mwenyewe unavyotaka, utasafiri duniani kote, utawaajiri unaowataka, utafanya each and everything, utafanya chochote unachokitaka unafikiria ukiwa na fedha, Sheikh. Mpaka watu duniani wanaoa wanawake wenzao, wanaoa wanaume wenzao, mtu anaoa wanawake 20, yaani hana kanuni wala sheria tena, hakuna serikali wala hakuna dini, yeye anakuwa na mtindo wake, kisa ana fedha. Hadhihi dunya ya jamaa, hiyo ndo dunia. Ukitaka dunia ni mal, ad-dunya bil mal, amma al-akhira akhi al-habibi al-labib al-mahbub. Akhira unaimiliki kwa nini wewe? Kwa as-salatu wassalamu ala rasuli nabiyil karim. Shekhe, ukiitaka akhira uimiliki kabisa, uwe kabisa kwenye vile viwango. Unajua akhira ipo pia, ina style zake, ina daraja daraja zake. Mimi nazungumzia akhira ile ya viwango vile vya nani, A class, ndio tunaizungumzia hapo. Ngoja nitoe mfano mzuri zaidi. Hapa duniani ukitaka kwa mfano kuingia mpirani, kwenye mipira hii mauwanja makubwa haya, wenyewe wanakutangazia kwamba pale kutakuwa na VIP A au kuna VIP B, sijui kuna VIP ni wanataja pale kwamba yani mtu atakayetaka kwenda kukaa pale atalipa 600,000. Kwa mfano hapa katikati kuna matamasha ya mipira yanatangazwa, wanatangaza tiketi, yani uwanja wa mpira wa mmoja mtaingia kuangalia mechi moja, wote mtakaa pale dakika 90, lakini kuna mtu analipa 900,000, 600,000 na kuna mtu atalipa shilingi 5,000, alafu wote mnaangalia mpira mmoja. Si unaona maajabu ya dunia ilivyo, eh? Fedha ilivyo, eh? Yaani kuna mtu atalipa 600,000 kuingia kwenye matamasha yao hayo ya mipira ya timu hizo pendwa, alafu kuna mtu atalipa 5,000, lakini wote watakwenda kuangalia mpira wa dakika 90, na kama kufungwa wote, kama itakuwa wamefungwa wamefungwa, na kama ni kushinda watakuwa wameshinda. Yaani alimradi chochote kitawahusu, lakini mmoja 600,000, mwingine 5,000. Hii ni nguvu ya fedha. Hii kwenye maisha ya kawaida inaitwa, mtu unasema bana, mimi nataka nikakae high table, mimi nataka nikakae pale VIP. Hapa hapa tukisema tuanze kugawana hapa, unaona mtu kakaa kule, ashajiona kwamba mimi nikakae kule, lakini kuna mtu shekhe wangu atapinya pinya mpaka aje akae hapa. Hapo ndio VIP hapo. Hapo ndio kwenye nini, hapo kwenye high table hapo. Sasa dunia ili ufike hapo, kuna wakati mwingine mtu anaweza akafika hapo sio kwa shekhe, akafika kwa sababu tu ana hela maarufu na nini, watu mnamuona kule mnasema shekhe, ya kwa sababu ya hela zake tu yeye. Au unaweza kufika mpaka kwenye serikali huko unawekwa mbele kabisa karibu na mheshimiwa rais, waziri au na nani wakubwa, lakini wewe ni kwa sababu ya siri ya fedha ulionayo. Sasa dunia ukiitaka unafanya kwa mali. Ukitaka kuingia uwanjani ukujulikane, nchi nzima ijue fulani alikuwa uwanjani, toa hela nyingi tu. Wanakwambia tutakupeleka kwa escort na vimurimuri, tutakupa na jezi pea tatu sijui, tutakuwekea sijui na chakula kule kule utakula na vinywaji na watu na wanawake wazuri watakuletea vikombe vya kahawa, alafu utakaa pa basi unaambiwa wewe kipumba pumbavu eti unaona nitoe 600,000.
Alafu na wale wakule kwenye mzunguko wanapitishiwa zile kahawa, wanakunywa maji, wachukua sana makina korosho haya ghasia, na wenyewe wanakula kule mambo yao. Eti wewe uliwekea kingola ngola na kupitishwa kutolewa hoteli gani na kuingizwa siku wapi, unalipa 600,000. Lakini kwa sababu ya mali. Sasa akhera ukitaka hizo mbwembwe. Hizo mbwembwe ukitaka. Madha yaqulu alayhi salatu wassalamu wa sallu wa sallimu ala man hadha kalamuhu. Madha yaqulu sadiqul masduq nabiy al-adnan. Inna aqrabakum ilayya au minni manzilatan yawma al-qiyama aktharukum alayya as-salah. Ya Rasul Allah, sallu wa sallim, sallu wa sallim. Inna aqrabakum minni majlisan yawma al-qiyama am manzilan yawma al-qiyama aktharukum alayya as-salah. Fahamtumuni ikhwa? Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal bakhilu man la yusalli, sallu ala habibikum. Mtume anasema hakika yeyote miongoni mwenu anayetaka kuwa karibu na mimi, kuwa high table, kuwa VVIP, yoyote katika nyie duniani anayetaka kuwa kwenye high table, kwenye ile meza ambayo mimi ndo takuwepo, awe karibu na mimi. Maana mtume atakapokuwepo ndio itakuwa high table, mtume atakapokuwepo ndio itakuwa VVIP au VIP au nini nini utakafanya, ndio utakuwa eneo nyeti kuliko maeneo yote siku ya Kiyama. Mtume anasema gharama yake, huku si tunatoa 600,000, huku si watu wanatoa 300,000, huku wanatoa si milioni, watu si wanagharamia, wanafanyaje, wanavingolonga. Mtume anatoa bei ya VIP ya akhera, VVIP ya akhera. Anasema inna aqrabakum minni manzilatan am manzila au majlisan yawma alqiyama aktharukum alayya as-salah. Yoyote anayetaka kwa hakika kabisa kuwa karibu na mimi kwenye high table kwa siku ya kiyama huko, basi yeye aniswalie mimi sana. Hiyo ndio kodi mtume anatoa, hiyo ndio password ya VVIP ya akhera. Mtume anasema aktharukum alayya sala, atakayemswalia sana mtume anakaa high table siku ya akhira, yaumul qiyama, atakaa VVIP na mtume maa siddiqina washuhadai wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Atakaa na watu wakubwa waliopita hapa duniani, watu wa Mungu, watu wema, atakaa na mtume. Kwa nini? Kwa swala na salamu kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ya jamaa, fahamtumuni mabwana, mnajua hii habari eh? Yani wewe mswalie mtume bwana, mtume mswalie popote vyovyote ulipo, asipite muda ukishajiona una muda wako mswalie mtume Allah. Tena kwa ayi sigha, bi ayi sigha, hunaka sighatu ibrahimiyya, hunaka sighatu atajiyya, alazimiyya, alkabiriyya, yani hunaka yani biayi anwa'i as-sigha ulifat alayhi alkutub ya jamaa. Tena kumswalia mtumi si wapi style, si wapi muundo. Yani wewe ukisema Allahumma salli wa sallim ala Muhammadi wa ali Muhammad, sibta, umepata. Mwingine akasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim na ake, umepata na wewe. Na mwingine akasema Allah as-salatu wassalamu alayka biadadi ma fi ilmi alayka wa ala alika ya sayyidi ya Rasul Allah, umepata. Mwingine akasema swalla, akasemaje? Yani mtu atakavyosema swali, maana usije ukalazimisha sasa kwamba bana tunamswaliaje mtume. La, mswalie kwa kaifia yoyote unayoijua wewe, kwa kaifia, kwa namna yoyote mswalie mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii ndiyo maana wiki iliyotangulia mabwana, kwanza ad-dunya bil mal, mmeona dunia thamani yake ipo kwenye mali, lakini thamani ya akhera ipo kwenye kumswalia mtume sallallahu alaihi. Bei ya akhera, gharama za akhera, fedha Taslim ya akhera ni swala na salamu kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Hiyo ndio itakuwa umliyatu rasmiya, umliyatu rasmiya, yani fedha halali kwa matumizi ya akhera ni kumswalia swala na salamu mtume wetu Muhammad. Kama ambavyo hapa ili iwe fedha yako ina thamani, fedha rasmi ya Tanzania inajulikana, fedha rasmi ya wapi inajulikana, na duniani pia kuna fedha ukitumia unajulikana na unapata kitu unachokitaka. Akhera fedha yake rasmi. Na ndio maana hii ibada mabwana, laisa bilhasanat as-sala wassalamu ala rasulillah, laisa bilhasanat wala bithawab wala biljanna, lianna fi salati wassalam wama alhasanat wama aljanna wama althawab fi qadar am fi qadr sala wassalamu ala rasulillah illa bilmazid. Nusammihi bakshish, bahshish, nisammihi tips, nisammihi ikrimia, nisammihi hadiya, nisammihi naf'a. Swala hii ya mtume tunamswalia sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho ya dini, katika ilmu, sio thawabu, yani malipo yake sio sawa, yani hadhi yake, hadhi sio thawabu, wala malipo yake sio pepo. Kumswalia mtume malipo yake sio pepo, wala sio thawabu, wala sio mema, si unaandikiwa, la, kwa sababu pepo na thawabu na mema kwenye swala na salamu kwa mtume bimazid, bimakanati almazid, yani ni nyongeza ya malipo ya swala, sio malipo yake. Pepo ni nyongeza, thawabu ni nyongeza, mema yote unayojua wewe, si 10, 20, 30, yote ni nyongeza, ni zawadi, ni ile commission mtu anaipata kwenye miamala mbalimbali, unapata commission fulani fulani, zawadi, bahashish, yani ikrimia, hadia, naf'a, nisamihi tipsi. Yani ni kama unapewa pewa ile unaita wenyewe kinywa kinini ile yani vitu fulani vya kutuliza tuliza tu, lakini sio malipo yake, ni marupurupu. Lugha fupi tunaitumia hizi. Pepo na thawabu na hasanati ni marupurupu. Malipo yake ni nini? Swala na salamu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malipo yake hasa unapomswalia Mtume, malipo yake haswa ni nini? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Malipo yake bwana, hii ibada ya kumswalia mtume, malipo yake rasmi ni kwamba wewe ukimswalia mtume unamshughulisha Mungu aanze kukuswalia wewe. Hayo ndio malipo yake rasmi, ambayo ni ibada haipo duniani, ambayo ukiswali unapewa malipo yake, ukifunga unapewa malipo malipo Mungu anajua atakulipa nini. Ukienda hija malipo yake yanajulikana. Ukienda ukitoa zaka, ukitoa sadaka, ukisoma Qur'an, kila kitu unalipwa. Lakini ukimswalia mtume, Mungu anaanza kukuswalia wewe. Hii ni ibada, yani umeshavuka viwango vya malipo, haupo tena kwenye kiwango cha kawaida. Mungu anakuswalia. Man salla alayya salatan wahida sallallahu alayhi ashara. Mtu atakayeniswalia, mtume anasema atakayeniswalia swala moja, Mungu anamswalia yeye yule mtu, na mnajua anamswalia mara 10. Hayo ndio malipo rasmi ya swala ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio yani pepo ni kama utapewa, maana umeshaipata tayari. Kama Mungu anakuswalia, atacha kuingia peponi, atacha kuingiza peponi, hajakuandikia mema, hajakupa thawabu. Maana hivyo viwango umeshavuka wewe, unaswaliwa na Mungu. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum minan dhulumati ila an-nur wa kana bilmu'minin ar-raufu bilmu'minina rahima wa kana bilmu'minina rahima. Unajua maana ya kuswaliwa na Mungu ni nini? Yaani Mungu anakuwa anasema Allahumma salli ala Isa, Allahumma la la la.
Swala ya Mungu anayesema mwenyewe liyukhrijakum minan dhulmati ila nur. Wewe ukimswalia Mungu swala yake yeye saa kwako wewe ni kuhakikisha haupatwi na matatizo yoyote. Anasema Mungu anawatoweni kwa swala hizo mina dhulmati ila nur, dhulmati al-iman wa dhulmati shirk wa dhulmati al-kufr, dhulmati al-faqr, dhulmati al-hasad, dhulmati al-ain, dhulmati al-makid wa makr min ash-shayatin wal-insi, dhulmati adid ila akhir. Mwenyezi Mungu anakutoa kwenye matatizo. Matatizo gani? Matatizo ya kurogwa, matatizo ya umaskini, ya kukosa ajira, ya kukosa kazi, ya kukosa mavuno, ya kukosa mwongozo, ya kukubalika kuvunjika ndoa, ya kukosa watoto, matatizo yote. Yukhrijukum minadh-dhulumati ila nur wa kana bilmu'minina rahima. Kwa hiyo swala ukishamswalia Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi maana yake matatizo yako yote Mungu anayashughulikia. Umeshamwachia Mungu matatizo yako yote. Mabwana, naomba mkatumie fursa hii, na hasa tunapoadhimisha masiku haya maa zikrayati bimaulidi Taha maulid alhabib. Watu wanafanya duniani vifijo na nderemo hoi hoi, na nderemo vifijo, wanalipuka kwa kufanya sherehe za kuzaliwa Mtumi, kwa kumswalia Mtumi. Basi wewe usipitwe, usibaki nyuma, jitahidi umswalie Mtume mara nyingi, utakuwa umeingia kwenye VVIP ya akhira, umeingia kwenye high table ya Mtume, umeingia kwenye watu wa karibu zaidi siku ya Kiyama kuwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mtume akasema, mtu atakayeniswalia itakuwa ni haki yake mimi Muhammadi kumuombea siku ya Kiyama asende motoni, kumuombea shafaa, ule uombezi au utetezi, uwakili ambao utatoka siku ya Kiyama kwa baadhi ya watu kuwatetea watu. Mtume yeye ni kumswalia tu, ukimswalia umepata tayari uwakili wake, atakuwa wakili wako, mwanasheria wako wa kuhakikisha anakutetea mbele ya Mwenyezi Mungu, usipelekwe motoni, upelekwe peponi. Mtume ndio anakuwa wakili wako. Mtume anasema itakuwa ni halali kabisa mtu huyo mimi nimwombee siku ya Kiyama. Yaqulu tabaraka ismuhu al-majid wa rabbul ardi was samaa inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'una astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa'lamu anna at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Tubu ila Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunnah wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minnah wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum ittiba'uhum lana junna wa min thumma amma ba'd. Ahbab wa ahbab akhwanna, waheshimiwa waumini wenzangu, swala na salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maajabu yake ndio haya mnayosikia. Sio thawabu, sio mema, sio pepo ndio malipo yake, bali malipo yake ni wewe kuswaliwa na Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid. Hakuna ibada nyingine. Waislamu, swala na salamu kwa mtume, laqad ittafaqa al-ummat al-islam, umekubaliana umma wa Kiislamu ala anna hadhihi al-ibada as-salatu was-salamu ala an-nabiy al-mukhtar nabiy al-adnan nabiy al-malih sayyid ar-rijal, kumswalia mtumi ibadatul wahida qat'iyatul qabul. Ya Allah, sallu wa sallim. Allah yarawa qat'iyatul qabul. Umma duniani, wasomi, wataalamu na wabobezi wa mambo ya dini ya Kiislamu wamekuja na kauli moja wote kwamba hii ndiyo ibada alwahida ya kipekee kabisa, peke yake, Qat'iyatul qabul, yani ni lazima ukiifanya huwa hairudishwi, huwa haikataliwi, ni lazima Mungu aipokee. Ndio ibada pekee. Ukitoa sadaka Mungu anaweza akakubali ama akakataa, kutokana na aina sadaka na nia yako na mazingira na nini, anaweza akakataa. Ukiswali swala hizi kuna wakati zinakataliwa, saumu kuna wakati inabatilika, sijui haji inashindikana, mambo unaharibu, sijui ukifanya nini, ibada nyingi mpaka za ndoa na nini kuna wakati zinaharibika, zinakataliwa, zinakuwa mardud, unapigwa nayo mwenyewe, toka hapa wewe. Kwa lipi hasa ulilofanya kwenye ibada hii? Illa ibadatul wahida, isipokuwa ibada moja tu, as-salatu wassalam ala nabiyil malih. Ukimswalia mtume hii wewe maa bil maa, maa bil maa shi'ta am abaita, yani wala usiwe na wasiwasi kwamba sijui hii swala yangu sijui leo ya swala ya mtume imekubalia. Shekhe, wewe ukishamswalia mtume umemaliza, hiyo imepita, imekubalika, hairudishwi, haikataliwi. Lianna Allaha taahada ala nafsihi an la yarudda al-ibada mawdu'uha an-nabiy al-karim Rasulullah Muhammad sallallahu. Mwenyezi Mungu amejichukulia ahadi mwenyewe, amejiahidi, amejifungamanisha, amejilazimisha kwamba hatorudisha, hatokataa ibada yoyote ambayo main character ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani ibada ambayo mkuu wa ibada hiyo, yani maudhui ya ile ibada ni mtume. Hiyo ibada mtume Mwenyezi Mungu haikatai. Yani ibada yoyote ambayo maudhui yake ni mtume sallallahu alaihi wasallam, anwani yake ni mtume, anatajwa, anazungumzwa, hiyo ibada Mungu amejiahidi mwenyewe, amejiwekea mwenyewe mpangilio huo. Kwa hiyo ukitaka kufanya ibada ambayo una uhakika nayo kwamba hii imekubalika hapa duniani, ni ibada hii moja tu, as-salatu wassalamu ala sayyid rijal nabiyil adnan. Swala na salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio ibada pekee. Mabwana, nafikiri nimekwisha hizi habari. Hizi habari bado zipo nyingi mno sana sanina kuhusu ubora wa swala na salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wiki ijayo Mwenyezi Mungu akijalia, wa nahnu mazilna fi Rabi'il Anwar, katika kuendelea kuwakumbusha umuhimu na swala na salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ibada ukimswalia mtume, mtume anasema mtu yoyote akiniswalia, akisema assalamu alaika, ay ukamtolea salamu mtume au ukamswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, Mungu anamrudishia roho yake mtume mpaka na wewe akujibu salamu yako, kisha anarudi tena analala. Sasa ukiendelea kufanya hivyo usiku kucha, mchana kutwa, maisha yako yote, na yule kule na yule kule na yule kule, basi hayo ndiyo yanayotokea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume alikuwa na masekretari wawili. Sekretari alikuwa wakati akiwa hai, sekretari wake alikuwa ni Jibril alayhi salam. Baada ya kufariki mtume, kuna malaika yupo katika Raudhatu Sharif fil Madinati Munawwara, ambayo ukisema hiyo salamu yoyote, yule anajibu salamu za watu wote wanaotoa salamu duniani. Kwa hiyo wewe toa salamu, tumsalimie mtu, assalatu assalamu alayka ya Rasulallah, sema assalamu alayka ya Habiballah, assalamu wassalatu alayka ya Rasulallah. Msalie Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kadri tutakapojalia. Wiki ijayo tutapita pia kwenye maeneo haya kuangalia habari za swala na salam kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu yangu muumini, fursa hii umepewa. Haya mambo ya kutegemea tu waganga waganga waganga, wakati mwingine unachelewa shekhe wangu. Kuna wakati mwingine huna gharama za kuwapa waganga wewe. Kuna wakati mwingine waganga wenyewe pia wana ya kwao yanawasumbua. Hebu wewe mwenyewe mswalie mtume. Mungu anasema ukimswalia yukhrijukum minadh-dhulumati ila an-nur wa kana bilmu'minina rahim. Mswalie mtume shekhe.
Mswalie mara 100, mara 500, mswalie mara 1000, mara 10,000 kwa siku. Swali, mswalie mtume wala usiogope. Yaani wewe ifanye swala ya mtume ndio ibada yako yote kwa katika adhkari zako. Umepata idhan yukfa hammuk wa yughfaru dhanbuk. Habari ni kubwa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita wa sallamta ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat waj'al Allahumma fi qubur al amwat al muslimin al bahja wan nur wal fusha was surur ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na'udhu bika min al hammi wal hazan wa na'udhu bika min al ajzi wal kasal. Na'udhu bika min al jubn wal bukhl. Na'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Aminna yawma al-faz'i al-akbar. Ustur rawatina wa amin rawatina wa a'tina rabbana kitabana biyaminina waj'alna ma'al habibika al-Mustafa fi darika dar as-salam. Walhamdulillah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.